Anaenda kusema na taifa la Tanzania, lakini pia anaenda kusema na wewe ujiandae kwa namna gani. Kumbuka nilikuwa nawaona watu wengi sana katika ule mlima na walikuwa wakitumia kamba za katani, lakini akaja kijana ambaye hakuwa na kamba mkononi, bali alikuwa na kalamu ambayo ina mwanga mkali sana. Yeye alipofika aliuangalia tu ule mlima, akaona hapa sihitaji kutumia nguvu, akaamua achole mlango. Hii inatufundisha kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Alipochora ule mlango akaingia ndani. Alipoingia ndani, nilipopewa neema mimi ya kuingia mle ndani, sikupewa neema ya kumwona yule mtu ameingia mle ndani kufanya nini, lakini nikamwona simba wa dhahabu ameketi kwenye vitabu, na katika vile vitabu alikuwa akiunguruma, na mungurumo aliyokuwa na unguruma ulikuwa sio mungurumo wa simba wa kawaida, kwa sababu alikuwa na unguruma kama ndege wanavyounguruma wanapokuwa katika miti na wanapokuwa angani. Na baada ya kutazama vizuri, nikawa nakuta mto ukitiririsha maji, lakini tunajua kabisa kwamba maji hayawezi kupanda mlima, lakini cha ajabu mto ule ulikuwa unatiririsha maji yake kwenda juu. Ramashakatayadabalia rebo kora mama seketeredeboriata mayande rama mama seketeredeboria. Nilipokuwa nikitazama ule mlima ambapo pembeni ulikuwa kuna maji ambayo yanakwenda juu, nikawa naona watu wengi sana pia walikuwa wakichota maji kwa kutumia ungo. Hizi ungo ambazo unapepetea mchele, unazopepetea vitu unaviweka, hizi ungo wanazotengeneza za kupepetea tu mchele, nadhani utakuwa unanielewa. Yale maji walikuwa wanachota kwa kutumia ungo. Rabo shakata ya dabalia. Na cha ajabu, nyungo zile zilikuwa hazivujishi maji. Zile nyungo zilikuwa zimetengenezwa like kama mabeseni. Tunajua kabisa kwamba hakuna mtu anayeweza akachota maji kwa kutumia ungo. Lakini cha ajabu nilichokuwa naona kwenye maono haya, maji yanapanda mlima, na katika ule mto ambao unapandisha maji yake kwenda juu, nikawa naona kundi la watu wakichota maji kwa kutumia ungo. Na cha ajabu zaidi nilichokiona kwamba walipokuwa wakichota maji kwa kutumia nyungo zao, nyungo zile hazikuvujisha maji. Nyungo zile hazikuvujisha maji. Utanielewa mwana wa Mungu, endelea kunisikiliza. Wewe uliyepewa neema ya kuangalia video hii, endelea kunisikiliza. Kila tone lililoanguka chini liligeuka kuwa kiwanda kidogo au shule inayoelea angani. Hakukuwa na malumbano, kulikuwa na sauti moja tu ya pamoja, kama mlio wa nyuki unaotengeneza asali kwenye mzinga wa chuma. Nikawa naona katika mlima ule na katika mto ule upo mji mkubwa sana, na ulikuwa ni mji wa ajabu. Kulikuwa na mti wa miaka 1000, matawi yake yalikuwa na matunda kila aina, lakini ili yale ilibidi kwanza utoe sadaka ya jana. Wale waliokataa kuacha jana walibaki nje ya uzio wakitazama. Wale walioingia walikunywa mwanga na macho yao yakawa kama vioo vinavyoona mbali kuvuka bahari na milima. Hapa ndipo paliponishangaza sana. Mti wa miaka 1000. Kulikuwa kuna mti wa miaka 1000. Itimisi kwamba mti huu ulikuwa na miaka 1000. Na matawi ya huo mti yalikuwa na matunda ya kila aina. Lakini ili uyale hayo matunda, ilitakiwa uyaache mambo yako ya jana. Yale mambo yote unayoyapenda ambayo uliyafanya jana, unatakiwa uyaache. Na hapa sasa inafananishwa kama sadaka. Inafananishwa kama sadaka. Na kila aliyekuwa akitoa sadaka ya jana yake, nikaona kwamba anapewa neema ya kuingia katika huo mji. Na alipokuwa akiingia katika huo mji, macho yake yalibadilika, yakawa na mwanga mkali sana. Ramo sheketeleboriata.
Mwana wa Mungu. Mwisho nikaona jogoo wa shaba juu ya mnara mrefu wa mawasiliano, hii minara ya simu. Nilimwona jogoo mrefu sana akiwa yupo pale juu. Alipowika mara ya tatu, kuta za giza zilikuwa zimezunguka nchi zikaanguka. Nikawa naona kuta katika mipaka yote ya Tanzania zikianguka, kama ambavyo zilianguka kuta za Yeriko, ndivyo ambavyo nilikuwa naona kuta ambazo za giza zote zimezunguka katika nchi ya Tanzania zikianguka. Mungu akaniletea sauti, akaniambia adui wa nchi anaenda kuanguka, kwa sababu mambo haya niliyokuambia ni bado hayajawa dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Nikawa bado nashangaa sana, nini maana ya maono haya? Na niliona kuta hizi zikianguka katika mipaka ya Tanzania, na like kama mayai, yale maganda ya mayai yaliyochemshwa, unapoyagusa vile vidoti vyote vinavyoanguka, ndio nilikuta kuta za giza zilizozunguka nchi ya Tanzania zikianguka. Niliposhtuka, kiganja changu kilikuwa na joto la jua, ingawa nje bado kulikuwa na giza la usiku. Nilipoamka kutoka katika mlima huu wa maombi, niliposhtuka katika haya maono, niliona mkono wangu ukiwaka, uliwaka kama jua lipo katika mkono wangu, lakini nilipokuwa nikiangalia pembeni bado naliona giza. Sasa video nyingine inayofuata, kwa sababu nilipotoka hapa nilikuwa najiuliza kuna maana za mafumbo mengi sana ambayo Mungu Roho Mtakatifu aliweza kunifumba kwa wakati ule, ili nipate pia mzigo wa kuendelea kuomba, nisilizike tu na maono ambayo nimepewa. Cha kwanza kabisa nilitaka kuomba nijue nini maana ya kile chungu chenye sauti ya bahari, lakini pia nilitaka nijue kalamu aliyoishika yule kijana yenye mwanga, ambayo yule kijana alikuwa ameandika Josephat Gwajima. Lakini tatu, nilikuwa nataka nijue mto unaotiririsha maji kwenda juu ni mto wa aina gani. Lakini nne, nilikuwa nataka kujua mtu anawezaje akatoa sadaka ya jana. Mungu akusaidie sana uweze kujitahidi kuiangalia video inayokuja, kwa sababu video inayokuja
Nitakueleza nini maana ya hivi ambavyo nilikuwa nataka nijue maana zake. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na ninakutamkia baraka, ninakutamkia uzima. Wewe uliyefanikiwa kuiona video hii, usiwe ni mtu wa kawaida katika biashara yako, usiwe ni mtu wa kawaida katika familia yako, usiwe mtu wa kawaida katika mazingira yaliyokuzuia. Ikiwa una ugonjwa, ikiwa una tatizo lolote ambalo umekaa nalo kwa muda mrefu na ungependa kunishirikisha ili tuweze kuomba pamoja, naomba unipigie simu yangu au unitext kwa WhatsApp. Namba yangu ni 07 85 08 58 98. Kama tuliweza kumwombea mama ambaye alikuwa anaumwa kansa akapona, kama tuliweza kumwombea mtu ini akawa amepona, sidhani kama wewe una tatizo kubwa kushinda hilo ambalo huyo mama amepona. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Apostle Justin Semba, sauti ya Simba, Mungurumo ala.